Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo, na ripoti iliyotolewa wiki iliyopita inaashiria kwamba athari za El Nino huenda zikaonekana barani Afrika zaidi, na moja yake ni njaa na uhaba wa chakula, kadhalika uhaba wa mvua. Hayo ndiyo mambo ambayo wataalamu wamekusanya na kuweza kutahadharisha bara la Afrika kuweza kujiandaa kupambana na hali hii. Na ili kuweza kuzungumzia suala hili wamejiunga nasi hapa studio Zuleha Hassan. Zuleha yeye ni mbunge maalum kutoka kaunti ya Kwale, kadhalika ni mwanachama wa kamati ya bunge ya kilimo, na yuko hapa kuweza kutupatia mtazamo wake kuhusiana na juhudi za serikali za kuweza kupambana na janga kama hili endapo litatufika. Amejiunga nasi pia Vicky Onderi. Vicky Onderi ni mtaalamu wa masuala ya kilimo na pia ni mfanyabiashara wa masuala ya kilimo, hasa kilimo cha ndizi kwenye eneo la kaunti ya Kisii. Wamejiunga nasi hapa kuweza kutupa mtazamo wao na kuweza kutusaidia kuelewa iwapo lipo ambalo tunaweza kufanya kuepusha janga la njaa. Naam, Mheshimiwa, hili swala la njaa, athari za El Nino, serikali inajiandaa vipi endapo kutatokea athari zinazoweza kusababisha njaa humu nchini?
Naam, tuseme kwa upande wa wabunge tumeshaweza kupitisha sheria tofauti ambazo zinaturuhusu kutengeneza mashirika tofauti ndani ya serikali kuweza kukabiliana na masala ya ukulima kwa ujumla na ukulima ambao utanufaisha wananchi na pia masala ya njaa na kukabiliana na njaa. Lile la muhimu zaidi baada ya sheria unajua iko kwenye makaratasi ni kwa serikali kuu kwa upande wa rais na mawaziri wake na pia serikali ya kaunti, kwa sababu ukulima pia umegatuliwa kuweza sasa kufuatiliza na kutekeleza yale maswala.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo je, kuna mipango ya kuandama kuweza kuwa na mpango wa kuandaa mfuko maalum, hazina maalum ya kupambana na athari za El Nino mintarafu njaa?
Tunajua kuwa kuna wizara katika serikali yetu ambao huwa inakabiliana na yale maswala ya emergency ama maswala ambayo huwa yanatokeza yani bila kuweza kujua ama kupangilia, kama hivyo ukosefu wa chakula. Na ushaona miaka kadhaa iliyopita kuwa wizara hii huwa kukiwa na pahali kuna shida ya njaa, huwa na chakula cha ziada kuweza kupeana kwa zile sehemu tofauti tofauti zilizoathiriwa.
Naam. Zipo mbinu ambazo wakulima wanajaribu kutumia kuhakikisha kwamba kunakuwa na uhaba wa chakula linakuwa ni tatizo ambalo linaondoka katika jamii. Vicky, wewe ni mfanya biashara katika sekta ya kilimo na ni mtaalamu wa kilimo na mnahusika zaidi na kilimo cha ndizi eneo la Kisii. Kipi ambacho mnaweza kukifanya kinaweza kuwasaidia wakazi wa pale pale Kisii kwenyewe kuhakikisha kwamba chakula si haba hata kama kuna athari za El Nino humu nchini?
Yeah. Huko Kisii ile kitu tumefanya saa hii ni kuangalia eti wakulima wetu ile shida walikuwa nayo ni kupata ile pesa ya kuanzisha hata hii ukulima wa ndizi. Na kitu tulikuja tukakaa pamoja tukasema sisi kama wataalam wa mambo ya ndizi, wacha tukuje pamoja tupande kama sisi wenyewe. Mimi mwenyewe venye naongea hivi nimepanda ekari 5 ya ndizi. Ndio sababu saa zile naambia watu wengine wa community huko wanaelewa ile kitu nawaambia. Na wakati tulikuwa tunatoa hii mbegu, tulikuja na mbegu ya kisiasa yenye imefanyiwa utaratibu na tuko na maabara, tukatengeneza maabara huko Kisii ndio iwe karibu watu wapate kuipata hapo karibu hapo Kisii. Na hiyo maabara ya mahali iko hapo Kisii inasaidia watu wale wenye hawajiwezi, hata akikuja na achukue mbegu 10, hiyo mbegu 10 akienda akipanda na tuwe tumepanda watu wengi, economies of scale inasaidia wakati mnunuzi anakuja anaipata pamoja na pesa yake inakuwa ni pesa mingi.
Unavyosema inahitajika elimu maalum, elimu mbadala ya kuweza kuelewa kilimo ni biashara kama nyingine yoyote. Kwa hivyo mkulima akipanda vile vyakula vyake, chochote kile, iwe ni minazi, iwe ni migomba, anahitaji kuwa na elimu ya kumwezesha hapa hichi tunachokipanda tukiongeze thamani yake ili kiwe na manufaa, badala ya kuuza nazi tu. Vipi anaweza kuliuza tui ambalo linaweza kusafirishwa kote nchini kwa mfano? Sasa serikali pale inawasaidia vipi wakulima? Mipango iko vipi ya kuweza kuwasaidia wakulima katika swala kama lile?
Naam, ndio yani maana nasema kando na pia kuongeza thamani ya ile kitu hivi sasa tu ile ni sasa ndo ni serikali kuu naweza sema ni kubwa, Lakini sasa serikali za kaunti zinaweza kuingilia kati mwanzo kabla ya kuongeza thamani, maanake inataka senti na kadhalika, na inataka pia vile vitu viwe kwa wingi wa kutosha.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Bado wanaweza, unaona kama hiyo bei ya korosho ni tofauti kubwa sana.
Mhm.
Hata kama kuna mwingine ambao anaongeza thamani yake, bado mkulima amedhulumiwa hapo.
Mhm.
Kwa hivyo inaweza ingia kati, iwe watasaidia ile bei.
Mhm.
Kukija mtu mnunuzi katika kaunti yetu, hii ndo bei ya bidhaa fulani, hakuna kuuza chini ya hapo.
Mhm. Bei hii. Mhm.
Na hakuna pia mkulima kuruhusiwa, pengine ni hatia kuuza chini ya bei hiyo, kwa sababu utaona mwingine kwa sababu ya shida atauza bei ya chini, wale wenzake sasa ataharibu bei.
Mhm. Mhm.
Hilo ndo jambo la kwanza linalotakikana kufanyika, ili sasa wakulima wapate motisha, maanake sasa ile pesa itasaidia mahitaji yake na watoto wake na school fees na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Sasa ndo itampa motisha kuongeza. Sasa ukishafanya hivyo ndo sasa unaweza kuongeza sasa kuongeza thamani.
Mhm.
Kwa mfano sasa Kwale tuwe tunaweza pia kubambua wenyewe zile korosho.
Mhm.
Kwa nini korosho ile ya Kwale iende mpaka Thika kubambuliwa na sisi wenyewe hapo hapo tunaweza kupata mtambo? Na muhimu zaidi, kwa sababu ya teknolojia siku hizi, teknolojia sio ghali sana
Mhm.
ambayo inahitajika pesa nyingi.
Mhm.
Kwa hivyo tunaweza kuwekeza na sisi saa ingine sisi wenyewe si lazima tungojee wawekezaji wa kutoka nje, tunaweza fanya. Kwa mfano mimi pia na mshahara wangu huo naupata bunge, nimeweza kuchukua kidogo, sasa hii natengeneza mtambo mdogo sana hapo hapo kijijini ninapoishi huko Msambweni, wa kuweza kubambua korosho.
Mhm.
Kwa hivyo pengine baada ya mwezi, mwezi na nusu tutaweza kubambua wenyewe korosho tuweze kuuza.
Mhm.
Ukifanya hivyo sasa, mimi kama mwekezaji naweza kununua korosho za eneo hilo kwa bei ya juu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tayari nitasukuma bei na italazimu wale wanunuzi wengine pia kusukuma.
Wow. Mhm.
Sasa wawekezaji tukiwa wengi na sisi wenyewe tunaweza, kama nilivyokuambia, teknolojia siku hizi si lazima uwe na mtambo mkubwa mabilioni.
Mhm.
Unaweza kufanya kidogo kidogo, kila kijiji kukawa na mwekezaji, tukajiendeleza.
Mhm.
Na tunaweza kuuza hata chakula nchi za nje kikawa kiko kingi.
Mhm.
Kuna mchele kama hivyo Kwale, wakulima wa mchele pia wanataka washikwe mkono.
Mkono. Mhm.
Kuna uvuvi, kuna samaki wingi, lakini bado hawajashikwa mkono vizuri wavuvi kuweza kuhakikisha kuwa kuna samaki wa kutosha.
Mhm.
Wanaweza kukausha. Unajua samaki, chakula chochote kikikaushwa kikiwekwa vizuri kinaweza kukaa hata miaka 5.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hata kukipita El Nino mwaka mmoja, kile chakula kinaweza kuwa kikasaidia hapa nchini kwetu na pia nchi za nyingine kama za hapa majirani ambao pia wanaathirika na El Nino na njaa.
Mhm. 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 Njaa. Mhm. Naam. Viki, kuna hiki kiwanda cha Nyang'orora ambacho mnatumia kutengeza zile bidhaa za ndizi. Tueleze zaidi kuhusiana na kiwanda chenu.
Wakati tulikuwa hapo Kisii, wakati wanunuzi walikuwa wanakuja wananunua mandizi na ilikuwa ni pesa kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukaangalia tukasema kitu ya maana ni soko.
Mhm.
Kama hakuna soko, watu hawawezi kuwa motivated kuanza kufanya hii kazi.
Mhm.
Na tukaangalia tukasema venye tutaanza kutoka production, ndio tukaweka maabara.
Mhm. Mhm.
Wakati tuliweka maabara ndio tukakuwa na greenhouse.
Mhm.
Greenhouse tukakuwa na hizo farms.
Mhm.
Kutoka farms tukasema lazima tukue na kiwanda hiyo ya Nyang'orora, hiyo factory.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo kiwanda ya Nyang'orora tunatengeneza crisps, tunatengeneza banana wine, tunatengeneza banana cake, tunatengeneza banana flour yenye inasaidia sana.
Mhm. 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 Mhm.
Na venye ilianza kwa hii kiwanda, ndizi moja inanunuliwa kwa kilo shilingi 20.
Mhm.
Hapo mwanzoni ndizi moja tulikuwa tunauza shilingi 100. Mimi nikajiuliza kwa nini tunauza shilingi 100 na unaona watu wengi, wakati nilienda hii sehemu za Central nikapata ndizi moja inanunua na kilo moja shilingi 20.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini nikapata kuna shida moja.
Mhm.
Unajua kuwa wakulima wengi, because mnunuzi akikuja anasema vizuri sana anataka kukuja kununua, lakini lazima ikuwe ni mingi.
Mhm. Mhm.
Na ndio sababu ikatufanya sisi wenyewe tukapanda.
Mhm.
Saa hii tunaendelea kuambia wenzetu kwa watu wote wapande, wakipanda because tuliona hawajui watapeleka wapi.
Mhm.
Na ile mpangilio sasa tumeweka saa hii ni kuwa at least every ward, kila ward moja moja tukuwe na collection point, na ijulikane siku hii kama Jumatatu huyu mnunuzi akija atakuja hapa ata collect kutoka hapa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Atakuta. Mhm.
Ikiwa ni siku ya Jumanne atakuja hapa ata collect kutoka hapa. Hakuna hiyo mpangilio venye tunasema hivi. Na wakati ndio mimi mwenyewe nikaangalia nikasema hapana, hawa watu wetu kuwasaidia nitaanza mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Nikianza mimi mwenyewe na nikatafuta marafiki zangu wengine tukapanda, tumepanda ekari 5, ekari 5, wengine eka 3, tukaambia watu wetu na wale wenye hawajiwezi, na nyinyi anzisha, kila mtu akue.
Mhm.
Na ile tulipata shida moja nimeangalia huko Kisii.
Naam.
Watu wengine saa zile unawaambia wapande, wanakuambia tunaweza panda, lakini hawana hata pesa ya kuanzisha. Na wakati niliangalia na hiyo nikaona ni swala yenye tunastahili kuangalia, na nimeanzisha cooperative society inaitwa
Mhm. Mhm. Mhm.
Global Agrobusiness and Envirocare Cooperative Society.
Mhm. Naam.
Nikaona hii society wakikuja watu wajiandikishe, wale hawajiwezi wako na moyo wa kupanda lakini hawana pesa ya kununua hii mimea.
Mm.
Tutaweza kuwapatia mimea kama 100 wanapanda, ile siku tutakuja kuvuna. Na unaona tuko na mradi hiyo ya factory ya mahali tunapeleka hii kiwanda.
Mhm.
Tunapeleka hapo, ile pesa tunaweza toa kutoka hapo, na tutakuwa tumeempower wa mama wetu, vijana wetu, hawatakuwa naiba.
Mhm.
Na unaona tukiweka kila ward kama ile kaunti ya Kisii tuko na ward 45.
Mm.
Ukiangalia tukiweka kila ward collection point moja moja, itaajiri watoto wawili wawili.
Mhm.
Hiyo ni employment creation, reduction in criminology.
Mm. Mm. Mm.
Tutakuwa tumesaidia na ile pesa inakuja itasaidia nchi na isaidie kaunti yetu pia huko Kisii mzima.
Mhm. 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 Na mheshimiwa, kama alivyoeleza Vicky hapa, kinachojitokeza wazi ni kwamba lazima kuwe na ushirikiano kati ya sera na utendaji. Serikali inajiandaa vipi kujaribu kuwafanya vijana wengi zaidi wavutiwe na kilimo, manake hao ndio wa kesho watakaokuwa wafanyabiashara katika kilimo?
Sasa sitaki kuongea sana kwa niaba ya serikali kuu kwa sababu unajua mimi ni mbunge na kazi yetu ni kutunga sheria.
Mhm. Naam.
Na kama kamati ya ukulima tumepitisha na tumekubali kwa mwaka huu ujao kuwa bilioni 200 ziweze kwenda kwa wizara ya bilioni 200, bilioni 2 samahani, ziweze kwenda kwa wizara ya ukulima ya Kenya nzima, wizara iweze kutumika kuhimiza vijana kuingia katika kilimo.
Mhm. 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 Katika kilimo.
Kwa hivyo hiyo ishabajetiwa.
Mhm. Mhm.
Sasa lililobaki, wale wafanyikazi wa wizara, waziri na wafanyikazi wake chini, wahakikishe hizo pesa zitumike kwa kazi hiyo, na waite yani wale wahusika tofauti tofauti wenye kujua, kama kwa mfano mwenzangu hapa kutoka Kisii ni kijana na umeona, kwa hivyo waite vijana, na najua kuna mradi mwingine wa kuku wa vijana Kisii, na kuna sehemu tofauti, kuna vijana pia sehemu za Ukambani, vijana wanatumia ekari 2 wanaweza kupata 500,000 faida kila mwezi.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm.
Kama hao waite kuweza kujadiliana, kuweza kufanya kazi pamoja na kushirikiana na serikali kujua vipi wanaweza kuhimiza vijana wengine kuweza kuingia katika kilimo.
Mhm. Kilimo. Mhm.
Na naomba hizo pesa zitakapozotoka isiwe kama masuala ya National Youth Service NYS, ambapo pesa zilikuwa zimetengwa za vijana alafu watu wazima wakaenda wakazipora, ikawa hakuna faida.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Lazima viongozi wote na wafanyikazi wote katika serikali, ikiwa tunatumia pesa za umma, lazima tufikirie miaka ya mbele.
Mhm. Mhm.
Hata wewe ukipora sahi, ukiona unajitajirisha ni ujinga, kwa sababu watoto wako watakuja kuumia.
Mhm.
Wewe mwenyewe pia zile pesa zinaisha haraka, ama utashikwa ibidi ulipe. Unaona, pia wewe utakuja uumie. Kwa hivyo hiyo si njia ya kwenda masala ya corruption.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo mipangilio kama upande wa bunge na kamati ya agriculture tumeweza kufanya.
Mhm.
Nataka kuongezea, sijui kama utaniruhusu, kama mwenzangu amezungumza habari ya cooperatives.
Naam. Mhm.
Cooperatives ni kitu kizuri sana kwa sababu ni kama kwa mfano ni aina ya benki inakuja kwa pamoja, wakulima wote wanaweka pesa zao pale na wanaweza kupata mkopo yao kwa sababu ya ile ukulima.
Mhm.
Lakini upande wetu Kwale kwa siku zilizopita, miaka iliyopita mengi, cooperatives zilikuwa zinaendelea vizuri, wakulima wakipata pesa, lakini ikaja mwishowe wajua kuko wanaleta bidhaa alafu baada ya wiki hivi ikishauzwa ile bidhaa ndo wanapewa pesa yao.
Mm. Mm. Mhm. Pesa za.
Lakini wale walokuwa pale, ikaja siku ikawa ile pesa haiko, ikaliwa ama ikaporwa.
Mhm. Mm.
Sasa kwa hivyo mimi kwa sasa naogopea mambo ya cooperatives, napendelea zaidi wakulima wakusanyike pale pale pengine walipo, waweze kukubaliana kwa mfano bei.
Mhm. Mhm.
Sisi hichi kijiji hatuuzi, kwa sababu mimi hiyo tayari nilianza tu Disemba tu kwa kujaribu tu korosho.
Mm. Mm. Naam.
Kuna mimea mingi lakini kujaribu tu korosho. Mimi mwenyewe nikaanza kununua 60, kama ulivyosema mpaka uanze wewe mwenyewe ndio sasa watu waone na wananchi wachukulie.
Mhm. Naam.
Mimi mwenyewe nikaanza kuko inanunuliwa kilo 40, mimi mwenyewe nikasema nitanunua mimi 60, vile naishi hapa hapa.
Mhm. Mhm. Mm.
Kununua 60 sasa inabidi kampuni zingine sasa wananunua hiyo 60.
Mhm.
Kwa hivyo tumeweza kuleta. Kwa hivyo mkishikana mkisema hii ndio bei hatusongei, itabidi wale wenye kununua wanaongeza ile bei.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tuanze hapo, alafu tunasonga pole pole. Na zile tuna bidhaa nyingi Kwale County, haina haja kuleta mimea mipya wala elimu mpya ya ukulima.
Mipya. Mhm.
Ile ile tulionayo mwanzo tupate pesa na ile baadaye sasa ndo tunaweza kuongeza ukulima wa aina nyingine.
Mhm. Naam, Vicky, katika kilimo hichi cha ndizi, ndizi ni zao ambalo Ni kitu ambacho kwa Kisii ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kila siku. Kipi kiliwafanya mkaamua hizi ndizi tuziongeze thamani, tuziuze kwa manufaa ya Mkisii?
Huko nyumbani ndizi hii ya kawaida ukienda ukiona wakati watu walikuwa wanapanda wanauza shilingi 50, shilingi 100. Tukakaa tukaangalia hivi. Mimi mwenyewe nafanya kazi hapa Nairobi, nakaa Nairobi, lakini wakati niliangalia watu wetu nikaona venye wako na mvua inanyesha kila siku, mvua Mungu ametusaidia, lakini na tuko na udongo mzuri sana, lakini watu hawana information, hawaelewi ile mbegu yenye itawasaidia. Saa hii nikakuja nikakaa, nikaenda hizi sehemu za Central, sehemu za Meru, nikaona venye wanapanda hizi new teknolojia ya ndizi. Nikaenda kama sasa tuko na different varieties, tuko na Williams, Chinese Cavendish, Grand 9, tofauti tofauti, na zinakuwa na mazao kubwa kuliko ile yetu ya Kisii. Na wakati niliangalia nikajiuliza, nitasaidiaje hawa watu wetu wako hapa nyumbani? Nikasema hapana, nitaenda huko nyumbani mimi mwenyewe nipande. Saa zile ukiambia mtu atakuja, anakuja kwa famu yako, anaona.
Anaona.
Na nashukuru bibi ya First Lady wa Nyagarama huko Nyamira alikuja mwenyewe kwa shamba akaona.
Kisii.
Ile ilinifurahisha ni kwamba yeye mwenyewe alienda kwa shamba yake, akaenda naye akapanda, tukaanza kuleta wamama wa vijiji, tunakuja tunawaelimisha na tunawaambia hivi, hii ndizi yetu ya kawaida ilikuwa inatupatia shilingi 50, lakini hii ndizi ukitengeneza vizuri, na lazima wafunzwe venye inapandwa na ndio itoe mazao kubwa. Ndizi moja inaweza kupatia mpaka kilo 50. Kilo 50 ukifanya na 20 shillings, hiyo ni 1000. Panda ndizi 100. Because ina quarter acre unaweza panda 200 stools. Hii ndizi 200, 200 ukipiga na 1000, si hiyo ni 200,000? Si umepeleka mtoto shule?
Naam.
Si kama kuna shida ya chakula, si umenunua chakula? Ume alleviate poverty. Nikaangalia nikasema hapana, wacha mimi mwenyewe ndio nikuje nifanye. Na wakati nilifanya, mimi ndizi zangu za kwanza nilinunua kutoka hapa Nairobi. Tuko na hii maabara ya Jomo Kenyatta, tuko na hizi maabara za hapa. Wakati nilinunua nikapiga hesabu, na huyu mkulima wa kawaida ataweza kuja kununua kutoka hapa because ndizi moja ni shilingi 200. Nikasema hapana, hao watu wetu hawataweza. Nikakaa pamoja na mwenzangu mwingine, tukaenda hapo Kisii tukatengeneza maabara. Wakati tulitengeneza hiyo maabara, ndio tuanze kuproduce the clean materials, ndio watu waanze kupata. Nikaanza na ile program nimeweka saa hii mpangilio. Nimesema kwa watu wetu wajue hii habari. Nimeweka two two schools sababu hizi shule mbili mbili wa community yote inajua. Sasa na nimeanza na shule moja huko Nyacheki, zilikuwa shule mbili nilipeleka, nikawapelekea hizi ndizi, nikawaelimisha, nikaita watu wa kijiji, nikaita ma chiefs, nikaita ma MCA wa area hiyo kuambia uzuri wa hii ndizi na nikawaonyesha ndizi yangu na nikawaambia ile pesa napata. Mimi venye niko hapa Nairobi, watu nimewaajiri wanalima hiyo shamba, wanabadilia, nime create employment na wanauza, wananitumia per week, natumiwa like 20,000 twice in a week. Hiyo pesa inanisaidia, nalipia watoto, nafanya vitu zingine, na ndio hii ikanifanya nikaona watu wetu kuna mvua. Kitu nimepata moja wakati nimeenda makanisa, nimeenda mashule, ni ile watu hawana information.
Naam.
Hiyo ndio kitu ya muhimu, na hawajui watapeleka wapi, hata wakipanda watapeleka wapi, soko iko wapi. Nikasema hapana, wacha tukuje. Nimekaa na waheshimiwa wetu wa nyumbani, Mheshimiwa Onyanja, Mheshimiwa Muindi, Mheshimiwa Manoti, nikawaambia wacha tukae sisi wote, hii ni Kenya yetu, lazima tujenge nchi yetu na tusaidie watu wetu, tu empower women. Wamama wamefurahi sana. Na sifanyi ndizi peke yake kwa hii kilimo, nafanya na hash avocado yenye tumepata soko huko France, imagine for export.
Naam.
Na nafanya soybean. Nimefanya hizi mimea tatu, ndio saa zile hii collection point tutakuwa tunaajiri watu wawili, lakini watakuwa wanafanyia hii mimea yote tatu.
Naam.
Na saa hii ile venye nimesikia vizuri sana venye mheshimiwa amesema, na nitamuinvite akuje Kisii aongee na watu wetu, awaambie zote ni watu wa pamoja na tunastahili kusaidiana na kuonyesha njia yenye ya utaratibu.
Mheshimiwa amesema.
Tuambie watu kuna kiwanda tunataka kuweka hapo Nyamache ya avocado. Hii kiwanda itaajiri hata watoto 100 na tuko na market soko huko ng'ambo. Na tukianza hivi pole pole, niko na furaha kusema tulikaa na waheshimiwa wa East Africa EALA. Saa hii wametuita tuende tuwafunze mambo mengine nafanya ya Waste, but ni waheshimiwa wa environment na agriculture waliniambia tutafanya pamoja.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukijiendelesha polepole hizi bidhaa zetu tutauza hata Uganda, Rwanda na hizi zingine za Tanzania.
Aha. Aha.
Ile kitu tunahitaji ni utaratibu na kuweka structures in place.
Mhm. Naam. Aha. Mm. Mm.
Hiyo ndio peke yake tunahitaji, na ninashukuru serikali yetu ya national government, serikali ya county government tumeshirikiana na shukuru mheshimiwa wetu Amina Abdalla. Kazi mingi nafanya na yeye ndio huwa anani advise na Professor Kamar.
Mm. Asante sana.
Yeah.
Ni Vicky Onderi. Vicky Onderi yeye ni mfanyabiashara kutoka eneo hilo la Kisii na ni yeye pia ni mkulima wa ndizi na mtaalamu wa masuala ya kilimo na biashara ya ndizi. Alijiunga nasi pia mbunge maalum kutoka kaunti ya Kwale na pia mwanachama wa kamati ya bunge ya kilimo Zuleikha Hassan ndo walikuwa hapa leo kuweza kutupa mengi zaidi na mtazamo wao kuhusiana na kilimo, njia za kupambana na uhaba wa njaa, ijapokuwa ripoti inatahadharisha kwamba njaa iko njiani kwa sababu ya athari za El Nino. Mimi ni Thelma Mwadzaya, tupate kwenye YouTube. Kwa heri.